Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, tunawasilisha darsa yetu ya saum katika kitabu Zaadul-Mustaqni'. Ndani ya kitabu hicho kuna mlango au kuna kitabu kinaitwa kitabu Siyam, ndio ambao tumeanza kusoma, na leo tunaingia sehemu mpya au kipengele kipya kinacho sema babu ma yufsidu as-sawm wa yujibu al-kaffara. Babu ma yufsidu as-sawm, mlango unaozungumzia yale yanayofisidi na kubatilisha na kuharibu funga. Wa yujibu al-kaffara, na mlango unaozungumzia yale mambo yanayowajibisha kafara. Kwa maana kuna mambo yanabatilisha funga lakini hulipi kafara, na kuna mambo yanafisidi na kuharibu funga na yanawajibisha mambo hayo mtu atoe nini? Atoe alkafara, atoe kafara ambayo inafahamika, kuachilia huru mtumwa au madha, au kufunga siku 60 yenye kufuatana, yaani kufunga miezi miwili yenye kufuatana, au kulisha maskini mangapi? Maskini 60. Naam. Na hutumia wanawachuoni uslubu mbalimbali. Ukienda katika masala ya udhu utasoma nawaqidhu nini? Nawaqidhu udhu, vinavyochengua udhu, vinavyoharibu udhu. Ukienda katika mlango wa sala, mubtilati sala, vinavyobatilisha sala. Ukienda katika mlango wa masala ya hija na kadha, mahdhurat na vinginevyo. Kwa wanatumia uslubu mbalimbali lakini wakiwa na maana moja. Kwa hapa uslubu uliotumiwa ma yufsidu as-sawm, yale yanayofisidi na kuharibu funga. Wayujibu al-kaffara, na yale yanayowajibisha al-kaffara, yanayowajibisha nini? Kafara. يقول المصنف رحمه الله: من أكل أو شرب أو استعطى أو استعطى أو احتقن أو اكتحل بما يصل إلى حلقه أو أدخل إلى جوفه شيئا من أي موضع كان غير إحليله، أو استقاء أو استمنى أو باشر فأمنى أو أمذى أو كرر النظر فأنزل أو حجم أو احتجم وظهر دم عامدا ذاكرا لصومه فسد لا ناسيا أو مكرها. Anasema muallif al-Hajjawi, man akala, yoyote atakayekula, au shariba, au akanywa, au ista'ta, au akapitisha kitu katika pua yake, au ista'ta, au akapitisha kitu katika pua yake, au iktahala, au akatia wanja, bima yasilu ila halqihi, kwa ile hali ambayo inafika katika halqihi, katika nini? Katika koo yake. Kwa maana aliyekula kitu kikafika katika halq, Aliyekunywa kikafika katika koo yake, au aliyevuta kitu au kapitisha kitu kwa pua kikaingia katika koo, au akatia wanja, kuna aina ya wanja ya maji, sawa. Au neno hili pia latumika kwa namna ya kutia kimfano baadhi ya dawa katika macho, qatr, matone fulani ukatia machoni, yakapita yale maji, au wanja wa ithmid wengine wanaita wa aina ya maji, ukapita ukenda ukaingia katika koo. Au adkhala ila jawfihi shay'a, au akaingiza katika jauf. Jaufi ni sehemu yoyote, yani ndani yake, akaingiza ndani yake shay'an, ndani ya mwili, kwa maana kwenye matumbo au kwenye mishipa, katika jauf. Min ayi mawdhi'in kana, kwa kupitia sehemu yoyote, kwa maana labda kupitia kwenye mshipa, sawa, ubavuni pakatobolewa mathalan, kitu chochote katika jauf. Min ayi mawdhi'in kana, kupitia njia yoyote au sehemu yoyote, ghaira ihlilihi, isipokuwa tundu yake ya dhakar. Yani dhakar, sehemu ya siri ya mwanamume, kuna tundu ile inayopitisha mkojo. Kwa kikipita kitu kwa njia ile mathalan, hicho shekhe anasema hicho hakimu, yani ghaira ihlili, isipokuwa kupitisha kitu kwa kutumia nini? Qana, ule mfereji wa dhakari yake. Au istaqaa, au akajitapisha na akatapika, tumeelewana eh? Au istamna, au akajitoa manii kwa kutumia mkono wake, au kama amejisugua sehemu lakini akajitoa manii kwa makusudi. Au bashara faamna, au amechezea mkewe, bashara almubashara, amefanya mchezo na mke wake, faamna, akatokwa na manii, akatoa manii. Au amza, au akatoa madhi. Madhi, manii yanafahamika na kila mtu. Madhi ni yale yanatoka kabla ya manii, maji maji yanateleza teleza, madhi ambayo mara nyingi mtu anapotamani huwa yanatoka. Au karara an-nadhar, au akakariri kutazama, kama alipita mwanamke hana stara, ukakariri kutazama, fa anzal, mtu mpaka akashusha manii kwa kutazama. Kwa maana atakayetazama mara moja, kwa sababu mwanadamu mara moja umeruhusiwa, al-aula laka wathania laysat wathania alayka au laysat lak, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mara ya kwanza ile ukatazama ile huna dhambi, lakini mara ya pili ukarudia ukakariri. Na hii hususan kwa watu ambao hawana wake, sawa. Kama yupo mtu anaweza akatazama mpaka akafanya inzal, nasallallahu salamu wal afia, kwa akakariri kutazama, fa anzal au hajam, au akapiga chuku, sawa, au ihtajam, au akataka kupigwa chuku, kwa maana mpiga chuku na mpigwa chuku, mtoa damu na mtolewa damu. Wa dhahara damun, na ikadhihiri damu katika kule kupigwa chuku, yule aliyopiga na yule aliyopigwa chuku, ikadhihiri damu, sawa. Amidan, aliyofanya hayo yaliyotangulia kwa maksudi. Dhakiran, tena anakumbuka lisaumihi, kwamba yeye kafunga alafu afanya hayo, fasada, saumu yake ifanyaje? Imefisidika. La nasia, si yule alofanyaje, aliyofanya hayo kwa kusahau, au madha, au mukraha, au aliyofanya hayo kwa kufanyaje, kwa kuteza nguvu. Kwa maana aliyosahau au kuteza nguvu, huyo hafanyaje, funga yake haifisidiki. Tumeelewana? Hiyo ni tarjama. Nani hajaelewa kwenye tarjama? Nani hajaelewa? Tutaka maneno haya ya Kiarabu, hataki maswali. Tutatoa maelezo, tutaka tarjama neno hadi neno. Nani hajaelewa?
Alafu tuanze kutoa maelezo. Kama tumeelewa tuanze sasa. Man akala au shariba, ali atakayekunywa, atakayekula au kunywa. Sawa? Suala au mambo yanofisidi saum ambayo yanaitwa almuftirat vile vile inda alulama, yanobatilisha na kufunguza, misingi yake usuluha athalatha. Misingi ya mambo haya ni mambo mangapi? Matatu. Na yamekusanyika katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Mambo haya matatu, al'ana bashiruhunna, al-mubashara, kukutana na mwanamke, aljimaa, wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu, al-aklu wa madha washarb, kula na kunywa, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Kwa mambo matatu, aljimaa yani mubashara, aljimaa, suala la akl wa sharbi. Haya mambo matatu ndiyo mambo ya msingi katika mambo yanofunguza funga ya mtu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo na mengineyo yanafuatilia imma kwa qiyas na baadhi ya adilla zilizokuja, lakini haya ni mambo matatu, na hayo yote yanakuja utaona yanajengwa katika misingi hii mingapi? Mitatu. Tunaelewana vizuri? Utaona yani mambo yote yatakayokuja tutakayoyataja yanofunguza au aliyoyataja muallif yanarejea mambo haya katika hadhihi al-usul al-thalatha, al-jimaa wal-akl wa madha wash-shurb. Al-jimaa, al-akl wash-shurb. Kwa atakayekula na kunywa, jambo hili halina mashaka kwamba yoyote atakayekula na kunywa maksudi, tena mwenye kukumbuka, si bahati mbaya, waweza kula au kunywa bahati mbaya kitu, hiyo haiambiwi umefanyaje, ufungua. Au ukala na kunywa kwa kusahau, uambiwi umefungua. Lakini atakayekula na kunywa kwa maksudi, huyu alaikum salam, huyu amefungua. Au ista'ta, sawa, au yule ambaye aliyechukua kitu au akapitisha kitu kwa njia ya pua. Tumeelewana vizuri eh? Ikafika katika nini? Katika jaufi yake, ikafika ndani, ikafika kwenye koo, kwa maana kikapita kitu kupitia puani, sawa? Mtu huyu vile vile amefunga, sawa? Mtu huyu atakuwa afanya samani, atakuwa amefungua. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa angalizo aliposema, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima. Sunna ni mtu anapovuta maji puani ayafikishe vizuri ndani, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema illa an takuna saima, isipokuwa utapokuwa umefunga usifanye mubalagha katika hilo. Nini? Anatoa angalizo usije ukavuta maji sana yakapita yakaingia kooni yakaenda ndani, utakuwa umefanyaje? Itakuwa ni sababu umeifanya ya kufungua. Japokuwa utatoa maelezo kwamba mtu anapokuwa amefunga akavuta maji puani yakapita kwa bahati mbaya hajafungua. Lakini tunachotaka kustafidi katika hadithi hii ni kwamba kupitia kitu katika pua kikaingia kwa maksudi, Afika kwenye koo kikaingia ndani, sawa, itakuwa mtu huyo amefanyaje? Amefungua. Tumeelewana vizuri eh? Au ihtaqana. Ihtaqana maana yake amepiga sindano. Sindano inaingia drip, kwa sababu drip pia yani maji yanaingizwa kwa njia ya nini? Ya sindano. Au sio bana? Drip yale maji yakiingia wachomwa sindano kwanza, alafu yanapita pale. Kwa njia hizi za sindano au za kutiwa drip, sawa eh? Sheikh anaona kwamba anayefanya hivyo pia amefanyaje? Kwa sababu kauli ya mwisho fasada, amefungua. Na wallahu a'lam, kauli rajih, sawa, mtu hafungui kwa kupiga sindano wala kwa kuingizwa drip, kwa maana kupitishiwa labda dawa njia ya drip au ya sindano. Kauli rajih, mtu huyo hafungui. Tumesema mambo haya hayana dalili ya wazi, yamejengiwa kiasi kwamba ile sindano inakwenda ndani, mtu anaweza akapata nguvu kwa sindano na kadha. Dalili hizi ni kiasi, hakuna dalili ambayo imetegemewa ya wazi katika baadhi ya mambo haya tunayoyataja. Miongoni mwa hayo ni hili. Kwa hiyo kauli rajih, wallahu aalam, kuna khilafu kwa wanawachuoni, na madhhabu ya Sheikh ni kwamba mtu anafungua, na wako wanashartisha kwamba iwe hiyo sindano au hiyo drip iwe ni ya chakula yamfanye mtu apate nguvu. Lakini Allahu aalam, suala limefungwa na kula na kunywa, na mtu anapigwa sindano na kutoa drip haambiwi kala na kunywa, hata kama ile sindano itakuwa au ile drip itakuwa imemtia nguvu fulani ya chakula, lakini bado mtu huyo huyo anahitaji pia ale. Ni namna fulani ya kupata nguvu, lakini haiitwi kama mtu kala na kunywa. Ndio maana kama mtu hawezi kula na kunywa, apigwa ile sindano au drip ili apate nguvu, lakini bado anatakiwa aambiwe afanyaje? Wewe ule, kula na kunywa. Kwa kauli rajih, tumeelewana jamani vizuri, mtu anayepigwa sindano au anaotiwa drip, sawa, mtu huyo hajafanyaje? Hajafungua. Au iktahal, au aliyetia wanja pia, kwa kutia wanja mtu ala kauli rajih pia hafungui. Au maji, au kama hata matone akaingia machoni, mtu hajafungua. Kinachotakiwa au kilichozungumzwa ni kula na kufanyaje na kunywa. Lakini yote hao wamejengia juu ya kiasi kwamba maji kama yatapita yakienda kwenye koo, basi itakuwa amefungua. Tumeelewana vizuri eh? Itakuwa amefanyaje? Amefungua. Sheikh Al-Uthaymeen anasema walidhalika dhahaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ila anna al-kuhl, mas'ala ya wanja, la yuftir walau wasala ta'amu al-kuhl ila al-halq, hata kama ile ladha ya hiyo wanja ule wa maji kama utafika katika halqa, mtu haambiwi amefungua kwa sababu hajakula wala hajafanyaje, hajakunywa. Kwa nini? Waqala inna hadha la yusamma aklan wala sharba, jambo hili haliitwi kula wala nini wala kunywa, wala maana al-akl wa sharb, wala pia halina maana ya kula na nini na kunywa. Umeelewana wazee? Kwa hiyo twasoma kitabu hichi, lakini tupingana sisi kauli yenye nguvu, tupingana na muallif kwamba mtu anaitia wanja, hata kama ladha ya wanja itafika katika halq, mtu huyo hajafanyaje, hajafungua. Kuna aina ya wanja ya maji au kutia matone, labda jicho ukatia matone ya maji ya dawa mathalan ikafika katika koo, mtu huyo anaambiwa hajafanyaje, hajafungua ala rajih, kwa sababu hiyo haiitwi kula wala nini wala kunywa, wala haina maana ya kula na kunywa. Au iktahala bima yasil ila halqihi au adkhala ila jawfihi shay'an min ayi mawdi'in kana, au akaingiza katika jawf, yani ndani yake akaingiza shay'an, kitu chochote, min ayi mawdi'in, kupitia sehemu yote, kana sehemu yote yani iliyokuwa, ghaira ihlilihi, isipokuwa Tundu ya uume wake, yani mfereji wa zakar ule, isipokuwa sehemu hiyo. Shekhe yeye alisema hapo mtu hajafungua, lakini atakuonyesha kama itakuwa tumboni upasuliwa ukatiwa miwani ukatiwa kadha, umefungua, kwa sababu jaufi, kitu chochote kiingia katika jaufi, anasema. Na hii pia ma dhahaba ilayhi almuallif ghair sahih. Mtu hafungui kwa njia hiyo, ila wanasema ulama kama itakuwa kuna sehemu isiyokuwa au isoitwa kula na kunywa imetobolewa, lakini kwa maana ya kula na kunywa, atakuwa mtu huyo amefanyaje? Amefungua. Mmeelewa? Kuna wakati mtu mwingine hawezi kula kwa kutumia mdomo, kwa hiyo apasuliwa sehemu labda chaingizwa chakula kwa njia hiyo, hapo sasa imeitumika kwa njia ya mbadala kwamba mtu huyo anakula na kunywa kupitia nini? Labda mpira kwa sehemu fulani, hapo atakuwa amefanyaje? Amefungua. Tumeelewana vizuri? Tunakwenda pamoja ha? Sitaki kusoma maelezo mengi, yatosheleza hivi tunavyokwenda. Au istaqaa, au akataka kufanyaje? Au akajitapisha, na sharti matapishi yatoke. Kwa maana mtu ambaye ametapika kwa bahati mbaya bila ya kutaka, mtu huyo sawa, mtu huyo hajafungua. Lakini aliyejitapisha kwa aina yoyote ya kujitapisha na akatapika, mtu huyo funga yake imebatilika. Kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man istaqaa amdan falyaqdi, atakayejitapisha kwa maksudi, mtu huyo atakiwa ilipe hiyo funga. Tumeelewana vizuri? Mtu huyo atakiwa afanyaje? Atakiwa alipe funga hiyo. Kwa tunasema swala hili la nini? La kujitapisha lina dalili. Lina dalili. Au istamna, au mtu huyo akatoa manii. Al-istimna ni kutumia njia isiyokuwa ya tendo la ndoa, sawa? Au istamna, au akatoa manii. Ya subhanallah, kutoa manii yaingia kwa tendo la ndoa, tafsiri hivyo, lakini mara nyingi al-istimna inatumika kutoa manii kwa kuchezea mtu dhakari yake, akajishikashika, au kwa njia zozote akaifanya, akajifanya mpaka akatoa manii. Mtu huyo pia itakuwa amefanyaje? Amefungua. Au bashara, ambayo hii bashara inaingia sasa ile maana ya wazi ya kufanyaje? Ya kucheza mtu na mke. Alana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila ايش؟ Ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid ila akhir al-aya. Kwa hiyo yule ambaye alijitoa manii kwa njia yoyote, lakini kwa maksudi akajitoa manii, au aliyochezea, aliyofanya mubashara na mkewe au asokuwa mke, maana yake akafanya mubashara na mwanamke, fa amna, akatoa manii, mtu huyo pia atakuwa amefungua. Na hapa na maelezo, kwa sababu katika sunna yajuzu mtu kufanya mubashara usiokuwa wa jimaa, kwa maana mubashara ukifikia wa jimaa, naam, lakini yajuzu na imethibiti Bwana Mtume sallam alikuwa akiwabusu wake zake, baadhi ya wake zake, na aliyekuwa amefunga. Kwa yafaa wewe kucheza na mkeo, mkashikana nywele, mkafanya kadha, mkabusiana, ni katika sehemu mubashara. Sasa kama mtu atakuwa ana hakika akifanya hivyo ana uwezo wa kuteremsha, na akafanya na akashusha akatoa manii, huyo mtu funga yake itakuwa ifanyaje? Imebatilika. Lakini kikawaida kufanya hivyo hakubatilishi funga kwa mtu ambaye ana mke. Sisi tunajua tumeoa, labda uwe ndio umeoa jana usiku, lakini una mke tu kuja na mabusu mke hivi, waweza umetia udhu na mkeo ukambusu ukashika shavu ukafanyaje, ukatoka huyo ukaenda kuswali. Hii vitu vya kubalika.
Tumeelewana? Vyakubalika. Na mtu akifikia kushusha kwa bahati mbaya, sio lengo lake, haambiwi amefungua, kama vile alolala akatoa manii, sababu hakufanya hivyo mubashara kwamba ya mkewe ili lengo ashushe. Ni vitu vya kawaida kwa mtu mwenye mke anaweza kufanya, lakini akashusha kwa bahati mbaya, haambiwi amefungua. Lakini kama anajijua mimi nikifanya hivyo nitatoa manii, na akafanya, mtu huyo manake amefanyaje? Amekusudia, na funga yake itakuwa nini? Imebatilika. Tumeelewana? Tumeelewana? Naam. Au bashara au amdha, sawa? Au bashara fa amna, sawa? Au madha au amdha, au akafanyaje? Akabashir mke wake akatokwa na madhii. Sheikh anaonyesha kwamba kufanya hivyo pia mtu huyo atakuwa amefanyaje? Amefungua. Na sio sahihi kwamba mtu akitokwa na madhii funga yake imebatilika, sio kweli. Pia hii si sawa. Sawa? Kwa maana madhii, masala ya madhii ni jambo ambalo wasawabu, anasema Sheikh Al-Uthaymeen annahu la farqa bainahuma fi hadhihi al-hal athaniya wa ghayriha, wa annahu la yufsidu sawmahu bil-imdha mutlaqan sawa'an kana bimubashara au bin-nadhar. Mtu jambo la kutokwa na madhii halifunguzi wala haliharibu fungo ya mtu mutlaqan, anasema Sheikh Al-Uthaymeen, si kwa mubashara, kwa maana mtu kucheza na hali yake au kumtazama mwanamke aliyepita kujistiri, mtu akatazama mpaka kutoka na madhii, suala hilo halifunguzi funga mutlaqan, na ndio sawabu katika masala haya. Tumeelewana? Au amdha, au akatoa nini? Akatokwa na manii, akatoa manii, madhii. Amna bimaana ametokwa na manii, wa amdha akatokwa na nini? Akatokwa na madhii. Au karara an-nadhar, au mtu akakariri kutazama, mtu akakariri nini? Kutazama. Aliyekariri kutazama, sawa, mpaka ikafikia kutazama kwake kukatokwa, mtu akatokwa na manii, basi mtu huyo funga yake imebatilika. Kwa hiyo kama atatazama mara moja, anaonyesha shekhe, alafu akatokwa na manii, maana yake mtu huyo funga yake sahihi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laka al-ula wa laysat laka thaniya. Sawa? Kutazama kwa mwanzo ndio kwako, lakini kwa pili si kwako. Na kwa pili unapata madhambi. Walianna al-insana la yamliku an yajtaniba hadha shay, yani jambo la kutazama mara moja mara nyingi mtu hawezi kulimiliki, aweza akatazama mara moja. Kwa kama atatazama mara ya kwanza mtazamo mmoja na akashushwa kwa kutazama, ya subhanallah, sio atakuwa mtu huyo na riziki kiasi gani? Anatazama mara moja tu hapo hapo, Basi wewe funga yako haijabatilika, lakini ukakariri kutazama. Sheikh anasema fa inna ba'd an-nasi, hakika baadhi ya watu yakunu sari'a al-inzal wa qawiya ash-shahawa, wengine ni wepesi wa kuteremsha na ni wana shahawa, yani matamanio yao ni yani matamanio makali. Idha nadhara ila imraatihi anzal, sawa. Asema walau qulna innahu yuftir bidhalika lakana fihi mashaqqa, kama mtu akitazama tu alafu tasema amefungua funga yake kwa kushusha kwa kutazama mara moja, ili litakuwa ni jambo zito mno. Kwa anasema Sheikh fasara an-nadhar fihi tafsil, kwa swala kutazama lina upambanuzi. In kararahu hatta anzal, kama atakariri mpaka akateremsha, fasada saumuhu, funga yake itakuwa nini? Fasada saumu, funga yake itakuwa imefisidika. Wa in anzala binadharatin wahida lam yufsid au lam yafsud, lam yafsud, sawa. Na kama atatazama au atashusha kwa kutazama mara moja, fa in anzala binadharatin wahidatin lam yafsud, kama itakuwa ameshusha kwa kutazama mara moja, basi funga yake itakuwa haijafisidika, illa an yastamirra hatta yanzil, kwa kama ataendelea kutazama mpaka hatta yunzil, mpaka hatta yunzila, mpaka akafanyaje, akateremsha, basi mtu huyo itakuwa hapo imefisidika funga yake. Sawa, illa an yastamirra hatta yunzila, isipokuwa kama ataendelea kutazama mpaka akateremsha, yani akatoa manii, basi hapo itakuwa funga yake imefisidika. Sawa. Ama suala la kufikiria ambapo mbele litatajwa, mtu akafikiria mambo ya mapenzi mpaka akashusha, je, funga yake nayo ibatilika kubatilika? Sasa anajibu tu hapo, kwani kafanya makusudi? Ama tafkir, mtu kama atakuwa amefikiria hata anzal, mpaka akateremsha, fala yafsudu sawmuhu, funga yake haifisidiki. Liumumi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, inna allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal au tatakallam. Kwa kauli yake Bwana Mtume sallam, inna allaha tajawaza an ummati, Allah ameusamehe umma wangu, ma haddathat bihi anfusuha, sawa, yale ambayo mtu nafsi yake amezungumza akawaza akafikiria, ma lam ta'mal au tatakallam, madamu hajatenda au hajafanyaje, hajazungumza. Umum, japokuwa hadithi hii pia ina tafsiri katika baadhi ya mambo, lakini umumu wa kauli hii, mtu akawa amefikiria tu kadha, mimi nikipata mke mimi naweza kufikiria hivyo. Na kuna watu wamefikia ile hali kiasi kwamba awaza kila siku, hana jambo kubwa analiwaza zaidi ya mke. Kuna wakati kama wasomo wanakusoma kwa kushinda sasa ndio kasikia mtu mwanafunzi lakini kiasi hichi ataka mume au mke, haelewi hapo. Yeye hapo atakaolewe au aoe tu. Hapa tena mimi nitafeli, nipeni. Sasa ikawa ndo mtu kama Ramadhani akaa afikiria mpaka akateremsha, haijafisidika funga yake. Wallahu aalam, hiyo ndio kauli ya sawa. Na tutaweza kuona Sheikh atalitaja kwamba jambo hilo halifisidi. Sawa? Au karara an-nadhara fa anzal au hajam au ihtajam, masala ya kupiga shuku, yani kutolewa damu chafu, anayetoa na anayetolewa. Sawa? Wa dhahara damu, na ikadhihiri damu amidan, mtu akafanya hayo tuliyoyataja, yale yanayofunguza, sababu haya mengine tushayavua ambayo hayafunguzi, tumeelewana. Akafanya hayo kwa makusudi, dhakiran, hali ya kuwa anakumbuka lisaumihi, kwamba yeye yupo katika funga, anafunga, fasada, funga yake itakuwa imefisidika. Kwa masala ya kutoa damu chafu, mtoa na mtoa na anayetolewa, jambo hili ikhtalafa alulama, ikhtilafu yake ni kubwa. Wako katika maulama waliorajihisha kwamba mtu funga yake inachanguka, Lakini Allama Ibn Taymiyyah amelieleza kwamba wanakwenda kwenye kauli hiyo kwa sharti iwe namna ya kutoa damu iwe ni ile aina ya zamani, kupiga chuku kule kwa zamani, ambao mtoaji kuna ubomba maalum ndo anaifyonza damu kwa mdomo. Tumeelewana vizuri eh? Ama utoaji wa hivi vifaa leo vya kisasa ambavyo mtu anakiweka kinafyonza automatically damu inatoka chafu, Ibn Taymiyyah anasema hiyo haiwezi kuingia katika hilo. Sasa maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen, wa amma al-hikmatu binisbati lilhajim fayaqulu Sheikh al-Islam, kwa sababu yule mwenye kutolewa mara nyingi inaonekana kwa sababu damu imetoka nyingi, anakuwa hali yake dhaifu. Ndio maana Uislamu kwa wale waliokwenda kwamba anafungua, unaona kwamba kufungua ni aula kwa sababu imetoka damu mwilini, na damu inamfanya mtu awe dhaifu, kwa afungue ili apate nini? Apate nguvu, asije akadhurika kwa damu iliyotoka. Sasa suala lipo, je, mwenye kupiga chuku yule ambaye ndo anafanya kile kitendo alhajim? Fayaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna alhajima adatan sawa yamus qarura alhajama, sawa. Anasema inna alhajim adatan, hakika yule hajim mwenye kupiga chuku, adatan yani kimazoea na kawaida, yamus qarurata alhajama, sawa, yani inakuwa anavuta ananyonya ule mbomba wa kile kifaa cha kupigia chuku, sawa. Tumeelewana? Hajama kile kifaa maalum cha kupigia chuku, sawa. Wa idha masaha fa innahu sawfa yas'adu ad-damu ila fami, na akinyonya ule mbomba basi damu inapanda wapi? Inapanda, yani damu inakuja mdomoni. Wa rubbama min shiddati ash-shaft, sawa, yanzilu ad-dam ila batnihi min haythu la yash'ur. Kama kutakuwa kuna pressure ile damu itatoka kwa wingi, kwa nguvu, basi damu inaweza ikashuka alikuwa mtu akakuhisi. Wa hakadha yakunu, sawa sawa. Na hivi ndo atakuwa ni mtu yani sharaba lidamu, itakuwa amefanya kitendo cha kunywa damu. Fayakunu bidhalika muftira. Wa yaqulu hadha huwa alghalib wala ibrata bin nadir. Na hii ndio mara nyingi, na hakuna mazingatio kwa kile kitu ambacho yani kinakuja kwa hali ya uchache. Wa qawarir alhajama, na zile bomba za kile kifaa cha kupigia chuku, ibara an qarura min hadidin, ni maelezo kutokana, yani ni kitu gani, ni mbomba ambao au ni kama chupa fulani kutokana na nini, na chuma, yani mbomba fulani, fiha qana, ndani yake kuna mbomba au kifereji, sawa, dakika chembamba, ya musuha alhajim, yule anapiga chuku inakuwa anafyonza. Ala kulli hali, nisome haya Kiarabu mwaweza mkapia hamuelewi. Kwa ujumla ni kwamba namna ya kupiga chuku zamani tofauti na leo. Mpiga chuku alikuwa ananyonya ile damu, anaivuta ile damu kwa kutumia nini? Mdomo. Hicho kifaa maalum ambacho sasa hivi vifaa vinauzwa, mimi nimeviona. Hasa Waarabu ni jambo hili la kutoa damu chafu ni jambo ada. Mtu hata akijisikia vibaya anahisi damu chafu, anapiga hajama yenyewe, anafanya, anasema, akitoka hapo basi anajihisi mwili mwepesi. Sasa njia ya zamani ilikuwa yule anayetoa anafyonza kwa kutumia mdomo. Kwa ni mara nyingi inakuwa mtu ile damu yapita mdomoni. Ndio maana Bwana Mtume sallam akaeleza kwamba amefungua yule anayefanyaje, anayepiga chuku na yule anayepigwa chuku. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana mwisho Sheikh Al-Uthaymeen anasema Sheikh Al-Uthaymeen, والذي يظهر لي والله والعلم عند الله أن ما ذهب إليه شيخ الإسلام أولى، فإذا حجم بطريق غير مباشر ولا يحتاج إلى مس فلا معنى لقول بالفطر. Kama watu watafanya kwa ile njia ambayo sio mubashara, yani mtu hanyonyi ule ubomba akaivuta damu kwa kutumia mdomo wake, hakuna maana ya kusema mtu amefungua. Sawa?
Lianna al-ahkam ash-shar'iyya yunzaru fiha ila al-ilal ash-shar'iyya. Kwa hiyo kauli rajih wallahu a'lam, kutoa damu kwa kupiga shuku, anayetolewa hajafungua au haibatiliki funga yake, na yule anayetoa pia funga yake haibatiliki. Tena kama kisasa sasa tunaona kuna kijana mmoja kule Yaman wa Kiindonesia, ndio ilikuwa kazi yake huyo, yani amesomea, ni vifaa wanunua. Yeye kazi yake anakuja anakunyoa, kama ni nyuma hapa, nyoa kipara vizuri, anakuchanja, ana taaluma, anakuchanja, anakeka kile kifaa. Kwa kifaa cha yenyewe damu, kama unakaa kwa muda wa nusu saa, saa, kitoa kile kifaa, maana kama ndani ya kuna kama kuna chupa fulani, kuna namna wanavyoiweka, ni kifaa maalum, jidamu linajaa na mwaga. Kama utakubwa mara mbili tatu, kama ni hapa mgongoni, yeye hafanyi kazi yake ni kuchanja na kumwaga kifaa. Ana taaluma tu ya kujua hapa ndio damu chafu, sio sehemu yote. Unaweza kumpiga mtu juu ya kichwa hapa kwa sababisha matatizo, si kwenye mambo ya maubongo na vitu gani. Ana taaluma kwa kama ni mgongoni, ni hapa, ni kadha, ni kifaa cha hekwa, hafanyi kazi yoyote. Vipi atafungua mtu huyu? Kwa lipi afungue? Swali la kuuliza. Kala au kanywa, tafanya kitu gani? Au hii ni dhambi ya kufunguza? Hapana. Kwa utaona kauli rajih, wallahu a'lam, hafungui mtu anayetoa damu wala kutolewa, ila kama inayotolewa damu itakuwa labda ni nyingi kiasi kwamba sasa akadhoofika, kwa atakuwa amefungua kwa ila nyingine, kwamba sasa labda kutolewa damu kumesababisha akadhurika, kwa atafungua ili asije akapata madhara kwa kukaa na nini, njaa. Tumeelewana vizuri eh? Mpo jamani? Sawa. Kwa hiyo au hajama au ihtajama wa dhahara damun amidan dhakiran li sawmihi fasad la nasiyan au mukraha. Sawa. Kwa hiyo anasema hiyo maana hiyo aliopiga chuku na aliopigwa ikadhihiri damu, basi itakuwa amefungua katika hao wanaofungua, yani funga itakuwa ibatilika, amidan au dhakiran, amidan dhakiran li sawmihi, kafanya hivyo au yote aliyoyataja Sheikh kwa makusudi na ni mwenye kukumbuka kwamba amefunga, fasada, funga yake itakuwa imefisidika. Tumesema jamani, mambo gani yanofunguza mpaka hapa? Kula au kunywa kwa makusudi, na mtu akawa na kumbukumbu, ana ilmu, anajua kwa maana jambo hili lafunguza. Sababu kuna mtu anawezekana kaslimu ujaji, japokuwa Sheikh hakutaja swala la ilmu wal jahl hapa, lakini Sheikh Al-Uthaymeen katika sharh amelitia. Vile vile tumesema atakaye manista au sta'fa, atakayeingiza kitu kwa njia ya pua kikapita kikenda katika koo, mtu pia atakuwa amefunguza. Sawa? Na tumesema hapo ametegemea baligh fil istinshaq illa an takuna saima. Kwa akafanya kiasi kama Mtume sallam amekataza mtu asivute sana maji akiwa amefunga. Kwa nini? Kwa sababu yasije yakapita katika koo. Kwa hiyo kumbe kitu kikipita kupitia puani kikaingia kooni kikaenda ndani, huyo atakuwa pia mtu amefungua. Au ihtaqana, tumesema anayepiga sindano au kutiwa drip, sindano kitu ukatungwa mwilini ukatiwa kama ni dawa au kadha, Sheikh anaona amefungua. Tumesema hili halifunguzi ala rajih, tushatoa maelezo. Au kitahala au kutia wanja au kutia matone yoyote katika nini, katika jicho. Kuna wanja wa maji ambao mwingine ni dawa, mtu kama jicho la muuma, au akatia matone yoyote ambayo labda dawa ya jicho, bima yasulu ila halqihi, kwa ile namna au kwa kile kiasi kwamba yafika mpaka kwenye koo. Sheikh anasema pia anaona funga imebatilika. Tumesema pia sio sahihi, kwa sababu hilo haliitwi kula wala nini wala kunywa. Au adkhala ila jawfihi, au akaingiza ndani yake shay'an, kitu chochote, min ayi mawdhi'in, kupitia eneo lolote, kana eneo lolote ambalo limekuwa ghaira ihlilihi, isipokuwa tumesema tundu yake ya dhakar, kwa maana akapitisha katika eneo lolote isipokuwa kama kupata pitishwa kwenye ile mfereji wa dhakar, Sheikh hilo ndo amelivua. Lakini kukaingia kitu katika mwili kupitia sehemu yoyote, pia Sheikh anasema itakuwa mtu huyo funga yake batilika. Tumesema hili pia sio sahihi, ila Kama itakuwa hiyo sehemu ya mwili imegeuka kuwa ndio sehemu ya kula na kunywa katika sura ya dharura, labda mtu mdomoni hakupiti tena, kwa akapasuliwa sehemu au kadha ikawa chakula chapita hapo kwa mirija, kwa hapo itakuwa pia amefanyaje, funga yake ibatilika, kwa sababu sasa ndio imegeuka ni sehemu ya kula au nini au kunywa. Lakini kama kuingiza chochote tumeone, maana Sheikh ana maana kama mtu atapasuliwa akafanya operation alafu ukaingizwa bandage likabakia ndani au pamba, manake mtu afanyaje? Amefungua, kwa sababu kumeingia kitu fi jaufi. Tumeelewana? Na hiyo sio sahihi. Au istaqa, au akajitapisha. Tumesema akijitapisha maana akatapika. Naam, jambo hili pia labatilisha funga, kwa sababu kuna hadithi imethibiti tumeisoma. Au bashar au istamna, au akajitoa manii kwa makusudi, pia funga yake imebatilika. Au bashara faamna, au akafanya mubashara, yani akacheza na mkewe, faamna, akafanyaje? Akateremsha. Kwa maana mubashara ukifikia katika jimaa, naam, funga yake imebatilika. Lakini mubashara wa kawaida, na hali ya kuwa mtu anajua akifanya hivyo nafsi yake hateremshi, lakini labda ikatokea bahati mbaya siku hiyo akatoa manii, tumesema funga yake haija nini? Haijabatilika. Lakini anajijua maridhi kwamba akimbusu mke tu au akimkumbatia tu habari zimeharibika, huyo itabidi akifanya hivyo manake kama vile amekusudia, funga yake itakuwa imefanyaje? Imebatilika. Hayo ndio maelezo ya sawa sawa kwa wanaochuoni, kwa sababu jambo la mubashara, bwana Mtume alikuwa akiwabusu wake zake, na inafaa mtu kumbusu mkeo, tumesema, na mambo mengine isipokuwa jimaa yafaa. Lakini ndo Aisha anasema au baadhi ya wake zake, lakini bwana Mtume alikuwa ni mwenye kumiliki nini? Matamanio yake. Wengine hawajiwezi. Sasa kama wajijua wewe ni mgonjwa, kuna mambo ukiyafanya tu hayo mubashara tayari, basi usifanye, ukafanya kama hivyo, basi funga yako itakuwa imebatilika. Kwa pana maelezo kidogo, si kila mubashara atakayofanya mtu alafu akateremsha labda kwa bahati mbaya akawa hivyo, au amza, au akatoa nini? Madhi. Na hili tumesema Sheikh Al-Uthaymeen amelipinga kabisa. Mtu hafungui funga yake kwa kutoa madhi mutlaqan, awe ametazama mwanamke au naudhu billahi min dhalika, mtu katazama picha ya uchi mpaka akatoa madhi, tunasema funga yake haijabatilika mutlaqan. Sheikh Al-Uthaymeen anasema kwa njia yoyote haijabatilika. Au karara an-nadhar, au mtu amekariri kutazama. Kwa hiyo kama ima mapicha hayo sasa ya uchi, au katazama mwanamke, faanzala, akatoa manii, hapa funga yake ibatilika, tumeeleza. Lakini mara moja, tumesema mara moja, alafu mtu Sheikh Al-Uthaymeen anasema kuna wengine ni sari' nini? Sari' al-inzal, wengine qawi shahawa, mara moja tu pa, subhanallah, nasallallahu salama wal afia. Kwa kani mara moja funga haijabatilika, kwa sababu al-aula sawa, al-ula laka wa thaniya laysat laka. Al-ula lile la mwanzo, jicho la mwanzo la kutazama lile huna dhambi, lakini la pili unachukuliwa, yani unahesabiwa dhambi kwa hilo kwamba ndio ukakariri tena. Na vijana wengine, vijana wabaya, wanasema hii maana yake ile la mwanzo, maana kama utanata hivyo kugeuka pale pale, maana yake bora isabika moja. La, Allah, si hivyo, nasallallahu salama al-afia, si hivyo. Kama anasema moja lile umetazama ukageuza ukarudi pale dhambi, lakini ulinata pale pale, kukariri maana yake ni kuendelea, al-istimrar fi an-nadhar. Sheikh Al-Uthaymeen anasema al-istimrar fi an-nadhar huwa at-takrir, kuna kuendelea kutazama ndio takriri yenyewe. Nasallallahu salama al-afia. Sawa, kwa mtu akikariri kutazama akateremsha, itakuwa mtu huyo pia funga yake imebatilika, au hajama wa ihtajama, au amepiga chuku au amepigwa chuku. Na tumeelezea masala ya kutoa damu hapa karibu vizuri. Wa dhahara damun amidan dhakiran li sawmihi fasada la nasiyan au mukraha. Au tara ila halqihi dhubabun, au kukaruka, yani kukaingia katika koo yake, ndani yake ya koo pale kukaingia nzi au ghubar au vumbi.
Sawa. Au fakara, au akafikiria, faanzal, akateremsha. Tumelitaja ile eh? Mtu akafikiria, tumesema hasa wale mauzab wasiokuwa na wake, au mtu yuko mbali na mke kwa muda mrefu, akakaa akamwaza ahali yake kadha, akafikiria mchana wa Ramadhani akateremsha, nasalullah salama. Au ihtalama, au akaota, au asbaha fihi, au asbaha fi fihi, au kukawa ndani ya mdomo wake. Fi ya dharfia, fi ya pili ni mdomo, sawa. Kukawa ndani ya mdomo wake taamun, kukawa na chakula. Kifano mtu labda nyama imebakia kwenye mdomo, falafadhahu, akaitema, lafadhahu, akaitema, sawa. Au ightasala, kwa maana hakuimeza ile nyama, au kichakula chochote kikabakia mdomoni, labda alikula kwenye wakati wa daku, ukabakia vyakula, baadaye imeingia muda ambao atakiwa mtu kujizuilia, akajikuta pana labda kipande cha tende ukadha mdomoni, akakitema, falafadhahu, akakitema. Au ightasala, au akaoga, au tamadmadha, au akasukutua, au stanzara, au akatoa maji puani. Al-istinthar ni kutoa maji puani baada ya istinshaq. Istinshaq ni kupandisha, al-istinthar ni kuyatoa. Au istansara, huko imeandikwaje? Au istansara maana yake akatoa maji puani, yani baada ya kuyatia puani, lakini anakusudia hapa ni istinshaq. Istinshaq ni kule kuyatia na kuyatoa. Kwa maana yake ametamka tamko la istinthar au istansara kwa sababu huwezi kuyatoa mpaka yafanyaje? Ya yaingie. Kwa hii ni am, kwa atakayetia maji puani na kuyatoa, sawa. Au zada ala thalatha, au zada ala thalathi, au zada ala thalathi, sawa. Au akazidisha yani zaidi ya tatu, mara tatu. Anakusudia nini sasa? Au balagha, sawa, yani akazidisha mara tatu, kwa maana amesukutua mara tatu ndio ambayo imekuja, au kupandisha maji mara tatu. Sasa mwingine labda akazidisha mara nne au tano. Au balagha, au akanini, akazidisha katika kule kupandisha maji puani. Fadakhala alma'u halqahu, yakaingia maji, yani yakaingia kwenye koo lake. Lam yafsud, sawa, lam yafsud, lam yafsud, lam yafsud, itakuwa funga yake haijafanyaje? Haijabatilika. Kwa haya aliyataja shekhe yote, manake hayabatilishi funga. Kuingiwa na nini, na nzi kwenye koo, au vumbi, au nini, au mtu akafikiria kuhusu mwanamke, ima mkewe au asiyokuwa mkewe, mpaka akateremsha, hilo halifunguzi. Au mtu ameota akatokwa na manii, hilo halifunguzi. Au ameamka, ameingia asubuhi, ndani ya mdomo wake kuna chakula au mabaki yote ya vyakula, lakini falafadhahu, afu akayatoa akuyameza, pia hilo halifunguzi. Au ightasala, au akaoga. Kuna wengine ambao ukiwa na Ramadhani, mchana Ramadhani hawaogi, hasa ikifika katikati ya mchana hawaogi. Ndio ukioga umefungua, ilikuwa zamani tudanganywa danganywa, Au tamadmadha, au akasukutua, wastansara, na akapandisha maji puani na kuyatoa. Au zada ala thalath. Kwa maana kwa nini amesema hivi Sheikh? Kwa sababu mara ya tatu ndiyo sheria, na mara nyingi mtu anaposhikamana na jambo la sheria likazua jambo ambalo si la sawa, mara nyingi anakuwa hadhamini. Kuna kaida, sawa, kuna kaida ya kisheria inayosema anna ma tarattaba ala al-ma'dhun falaysa bimadhmun. Ma tarattaba ala al-ma'dhun falaysa bimadhmun, chochote kinachopatikana kwa kitu ambacho ni maadhun, kimetolewa idhni ya sheria kukifanya, basi laisa bimadhmun, hakidhaminiwi. Mfano, wewe unaswali ukamzuia mtu anataka kupita mbele yako kwa upole, akataka apite, ukamtumilia nguvu, ukamzuia, akaanguka, akaumia, akavunjika mkono. Je, itakupasa wewe Ikugharimu kuvunjika kwake mkono? Haikupasi, kwa sababu wewe ulipewa idhini ya kufanyaje? Ya kumzuia. Tumeelewana vizuri? Umepewa idhini ya kumzuia, sawa? Kwa hapa ndo nataka kueleza kwamba sasa kama ulitia ulisukutua na kupandisha maji puani mara tatu, alafu yakapita yale maji yakaingia kwenye koo, sawa, yakapita yale maji, hapa funga haijafanyaje? Haijabatilika. Lakini wako wanaona sasa kama utazidisha mara tatu, kwa sababu ziada ya mara tatu wewe hujapewa idhini ya kisheria. Wanachuoni wengine sasa ni makruhu kufanya hivyo, sababu sunna ni mara tatu. Sasa mara nne nani aliyokufundisha? Kwa hapo unaona kama mara ya nne ndio yakapita, funga yako itakuwa imefanyaje? Kwa sababu wewe ulifanya jambo ambalo si maadhun, kwa itakudhamini, itakugharimu. Lakini kauli raji ndio Sheikh anaeleza, na hii ndio raji Sheikh Uthaymeen amekwenda kwamba hata kama atafanya mara 4 5, kwa sababu lengo lake si kufungua. Wengine tu wana wasiwasi wa udhu, kati ya siku tu wengine talbisi, wana talbisi mpaka kwenye udhu, mtu akarudia mara 7, aona haujakolea, Tanzania chumvi, atia chumvi kwenye chakula. Sawa sawa jamani. Au zada ala thalath, ndio maana ameitaja hii kuzidisha mara tatu, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanaona ukisukutua au ukipandisha maji puani baada ya ile mara ya tatu au ya nne ya tano afu yakapita, hapa itafisidika. Lakini kauli raji haijafisidika, sababu hujakusudia kufanya hivyo. Mtu mwingine bado alikuwa ana nia tu autie uzu vizuri, ana wasiwasi, kwa sababu kuna watu wengine wana wasiwasi kwa kila jambo. Mtu aweza akaenda pia uliuosha huu, Allahu almusta'an. Au balagha, au akafanyaje? Akapandisha maji puani, yani kwa kiwango cha juu. Na tumesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema baligh fil istinshaq illa an takuna saima. Sasa kwenye hali ya kufunga ni makruhu kupandisha maji puani sana, kwa sababu Bwana Mtume kalikataza. Sasa wewe ukapandisha alafu yakapita, je, umefungua? Yani funga yako imebatilika au haijabatilika? Ndio maana Sheikh kipengele hichi akakitaja. Tumeelewana? Usione kimetajwa tu bila shay, la, kimetajwa kwa makusudio maalum. Fadakhala alma'u halqahu, maji yakaingia kwenye koo yake, lam yafsud, funga itakuwa haijafanyaje? Haijafisidika. Waman akala shakan fi tulu'i alfajr, waman akala shakan fi tulu'i alfajr, na atakayekula hali ya kuwa ana mashaka katika kula kuchomoza alfajiri, kwa maana akawa yeye ana shaka bado alfajiri haijachomoza, akawa ana shaka na hilo. Na shaka maana yake ni mtu hana hakika ya moja ya mambo mawili. Shaka maana yake huna hakika ya moja ya mambo mawili, na wala hakuna rajihi katika moja ya mambo mawili. Hiyo ndio shaka. Tuelewana vizuri? Kimfano, umekwenda sehemu pana njia mbili, wewe ni mgeni, umekwenda sehemu pana njia mbili. Njia hii mathalan, kimfano mtu kafika Bweni, kuna njia ya kwenda Mwera na kuna njia ya kwenda Kibinda, au sio? Kwa hiyo akafika pale, mtu mwenye shaka manake hajui ipi, yeye anakwenda Mwera sasa, hajui ipi kati ya njia hizi itanifikisha Mwera. Huyu ana shaka. Akijua hii itanifikisha Mwera, huyu ana nini? Ana ilmu, ana yaqeen. Tumeelewana? Sawa? Sasa tuliwahi kuzungumza katika masala ya jahal, masala ya ilmu wal jahl, jahl al-basit wal murakkab. Manake hapa jahl al-murakkab ni ipi? Kimfano yeye akapita akasema njia ya kwenda Mwera ni hii, alafu akatuonyesha hapo ya Kibinda. Hii ni jahlu ايش? Al-murakkab. Lakini kuna dhanni. Dhanni ni mtu kubezi katika moja ndo lina nguvu, lakini pia yahtamil, yategemea na ile nyingine. Kama mtu akafika, mimi kumbukumbu zangu siku nyingi Pangani, lakini naona hii Hii ndio njia ya mwera, japokuwa hajakata kabisa yaqina. Hii inaitwa dhann. Inaitwa nini? Sawa, una hukumu kitu rajih lakini yahtamilu almarjuh. Haya, wengine waweza wasielewe, japokuwa tuliwahi kueleza, lakini pia tusieleze sana kwa sababu mustawa wetu wengine sio kueleza, lakini nitatoa tu maelezo. Waman akala shakkan fi tulu'i al-fajr, atakayekula hali ya kuwa ana shaka, yani hana hakika alfajiri. Kimfano wewe umeamka husikii adhana, labda kuna huoni kama mawingu, huoni kumepambazuka au kuja pambazuka, huna saa, kwa hujui alfajiri ishachomoza au bado. Hapa ni shaka, maanake la mazaya, hakuna kitu ambacho kinakupa nguvu ya moja ya mambo mawili. Wewe ukala katika hali hii, saha saumuhu, funga yake imefanyaje? Imesihi mtu huyo. La in akala shakkan fi ghurubi shams, lakini si akila hali ya kuwa ana shaka vile vile katika kuzama nini jua. Yani labda umelala ukaamka jioni, hapa jua limezama au halijazama, alafu ukala huyu funga yake ifanyaje? Imebatilika. Nani ataeleza kuna tofauti gani? Kwa nini yule kule isihi huyu isihi? Nani ataeleza? Nani ataeleza? Ni mtu makini wa kufikiria nani? Yaani kuna kitu dakiki ndani yake. Nani ataeleza? Kwa sababu al-asl, sawa, yule al-fajr al-asli baqa'u ish? Baqa'u al-layl. Na huyu wa jioni al-asli baqa'u ish? Baqa'u an-nahar. Kwa alipoamka akaona kiza, kwa pamoja alikuwa na shaka, lakini kwa sababu kiza ndio kilichomfanya aone inawezekana hakuja fanyaje? Hakuja kucha. Lakini wewe al-aslu ni baqa'u an-nahar, nahar bado waiona, mchana wauona, alafu ona itakuwa nishazama jua. Kwa hiyo itakuwa funga yako ifanyaje? Kwa sababu al-aslu baqa'u ala ma kana alayhi. Al-aslu baqa'u ala ma kana alayhi. Aslu ni kubakia kitu kama kilivyo. Kwa sababu aliona kiza yule alfajiri, ikawa hajui kwa wakati huu alfajiri ishaingia, ana mashaka. Kwa alipokula saha saumu. Wewe bado waona kuna weupe weupe, lakini wewe tuona itakuwa jua litazama au bado, alafu ukienda ukala, wewe funga yako bado, kwa sababu utakuwa usubiri uone kiza, sababu asli ni kubakia nini? Mchana. Kwa madamu huna yakini ya kuingia usiku, utakuwa usubiri kiza kiingie. Thumma atimmu siyama ila ish? Ila al-layl. Tumeelewana vizuri hapa eh? Wengine za sile anaona kama ujamaa wa mwisho kama kaonewa. La, au mu'taqida annahu laylun fabana nahara, fabana nahara, au aliyekula anaitakidi kabisa kwamba huu ni usiku, halafu ikadhihiri kwamba kumbe jamani ni nini? Ni mchana. Huyu pia makusudio ya shekhe pia funga yake inafanyaje? Inabatilika. Yani la, ile la ilipokuja maana kikavuliwa huyo tu, la in akala shakan fi ghurubi shams, au inarudi kule kwenye hukumu ya mwanzo, atakayekula ana yaqini, sio shaka. Hapa ni swala yakini kwamba wewe una yakini kwamba sasa hivi nini jamani, ni usiku. Bora ungekuwa na shaka, naam, kwenye shaka tumekwambia funga yako nini sahihi, lakini ulijengea juu ya yakini kwamba huu ni usiku, hali ya kuwa kumbe sio usiku, asubuhi ishaingia. Sheikh anasema katika hali hii wewe funga yako nini? Batil, sababu umejengea yakini ala ma laysa biyaqin. Wallahu a'lam. Sheikh Al-Uthaymeen amekhalifu hilo, anasema hapana, madamu bana ala yakin ikadhihiri kinyume chake, funga yake sahihi. Kwa kama pale tu yani Yesu alishahukumu kwamba sasa hivi Bado usiku, naam, akala. Kwa amehukumu lillahi, hakufanya mchezo. Sheikh Al-Uthaymeen anasema أي لو أكل يعتقد أنه في الليل فبان نهارا لم يصح صومه، سواء من أول النهار أو آخر. أكل يعتقد أنه ليل بناء على ظنه أو بناء على الأصل فبان نهارا فعليه القضاء. والفقهاء رحمه الله لا يعذرون بالجهل ويقولون العبرة بالواقع. لكن شيخ عثيمين والقول الراجح أنه لا قضاء عليه وسبق دليله. Dalili ipo ambayo sitoisoma, hadithi Asma bint Abi Bakar. Kwa hiyo haya ya mwisho pia aliyosema arrajih, mtu akiwa anayakini kwamba sasa hivi jua lishazama, akala, ikadhihiri kwamba jua halijazama, sawa. Kinachotakiwa shekhe anasema ni kitu gani? Kwamba la qadha, atajizuilia tu, lakini la qadha, kwa sababu aliyafanya mambo yale lillahi, kwamba sasa hivi hakuna mtu aliokaa toka asubuhi eti kwenye 12 labda dakika 20 jua halijazama aamue tu kula harifu yake. Alijengea kwa ilmu na yakini kwamba jua lishazama, kwa namna alivyojitahidi na alivyoona mambo, kumbe mambo sio. Huyu atajizuilia, lakini funga yake sahihi. Na mtu vile vile alikula kwa yakini akijua saizi nini, bado usiku, hali ilivyoiona na kaza saizi, ana yakini usiku, kaja ikadhihiri kumbe 12 kamili tu baba umetatizwa na kiza. Huyu pia funga yake sahihi. Sheikh Al-Uthaymeen anasema hiyo ndio sahihi kwa dalili ya Asma bint Abi Bakar. Tumeelewana? Anasema aftarna fi yawmin ghaimin ala ahdi nabii, sisi tulifungua katika siku moja, ni siku ilikuwa ina mawingu katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa anasema wa iftaruhum, Sheikh.